Pale bypass hiyo kuna flyover ya kwanza na flyover ya pili. Nikamaliza zote flyover mbili. Hii ya pili ukija huku mbele utakuta kuna kibao kiko kando ya barabara, yani kuna chuma alafu kuna kibao kando ya barabara kimeandikwa Kibundani. Saa 2 na dakika 45 nikavamiwa na vijana wa mapanga. Walikuwa wengi zaidi ya 40, lakini waliojitokeza pale barabarani walikuwa ni wawili. Mimi niliwaona kule chini wengi na mapanga walikuwa wamejificha, wakajitokeza wawili wakawa wanavuka. Sasa mimi uzuri sikuwa mbio, kwa sababu sikuwa na mawazo kwamba nitavamiwa ama sikuwa na yani, hakukuwa na hayo mawazo kabisa kama kuna watu wa mapanga watanivamia. Wakavuka wakawili, wakashuka, wakaja wakanivizia, wakanishika, wakanibwaga hii pikipiki nikaibwaga chini, wakanikanyaga chini hapo barabarani, hapo kando ya barabara kabisa, wakanikanyaga chini. Mmoja sasa akaniwekea kisu panga la shingo, manake ilikuwa nafasi ya kuniua ishapatikana kabisa, hakukuwa na kizuizi chochote kuhusu kuniua. So mimi nikawa napiga kelele nasema, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, la ilaha illa Allah, kwani mimi nimefanya nini? Mimi shida yangu ni nini? Nimekosea wapi mimi? Basi jambo ambalo walilifanya, wapi simu? Kachukuliwa simu, nikanyang'anywa simu. Alafu wapi namba ya M-Pesa? Kulikuwa kuna garamangwa hapo nimepewa za dawa, mimi ninafanya kule clinic ya matibabu ya Kisuna, nimepewa garamangwa hapo za kununua dawa, ikabidi niwapatie hiyo namba ya M-Pesa mpaka wakaona kabisa imefunguka ndio hii. Baada ya hapo mmoja akanikanyaga hapa nyuma kwenye mbavu, nafikiri sioni kama mbavu nimevunjika, lakini na maumivu makali. Baada ya hapo mmoja akaja kwa mbele akanipiga panga la hapa kichwani, lakini upande ambao si wa kukata, na kama ile kunishtua kwamba ukifanya mchezo tunakuua. Kwenye mfuko umeweka nini? Wakanisearch kwenye mifuko, nikamwambia hakuna kitu. Mimi nikamwambia jamani, mimi ni Ustadhi Mazinge, mimi sina chochote, sina mbele, sina nyuma. Mmoja akasema, oh, wewe ni ule Mazinge wa mawaidha. Amka, amka, amka. Nikaamka, akachukua lile panga lilokuwa nalo akanipiga upande wa huku ubavuni. Baba akanipiga huku tena, hakunipiga polepole, nipiga kamba mimi ni ng'ombe. Ba ba ba, amka, chukua pikipiki yako nenda. Nikaamka, nikajikokota polepole, siwezi hata kutembea. Nikainua pikipiki, wamekaa wananiangalia sasa. Sasa wakati nataka kuinua pikipiki, kuna jamaa alikuwa ametoka na gari mbio sana upande wa huko nyuma, yuaja huku checkpoint. Jamaa alikuwa kama spidi 140. Alipoona wale vijana na mapanga akajua kabisa hawa ndio wale, akalenga miongoni mwao, lakini wale vijana wakaruka. Mmoja wao akaruka ng'ambo hiyo, lakini lau kama ile gari ingempata yule jamaa, yule mmoja angekatika katika hapo hapo atakafa. Na yule jamaa hakusimama na gari, huyo akaenda moja kwa moja. So mimi nikajikokota, nikachukua hiyo pikipiki ya wenyewe. Hawakuifanya chochote hiyo pikipiki wala hawakuichukua, na mimi pia si yangu, nilikuwa nimefanya kuikodi hapa misikiti miwili. Nikaja mpaka Inuka Station nikachukua OB number. OB number yenyewe hata ndio hii hapa. Nikawaeleza askari, hii ndio OB number ambayo nilipewa jana hiyo hiyo tu usiku. OCS wa pale akaniambia fanya haraka, nenda Safaricom wapigie wa block hiyo namba, sije wakaifanyia uhuni, alafu baadaye ukaja ukashikwa ukaambiwa wewe ndio umefanya huo uhuni. So naumwa mpaka saizi naumwa, hali yangu si nzuri. Na nilipofika hapa misikiti miwili nikafahamishwa na hawa vijana ambao ni wa bodaboda hapo, wakanichukua wakaninunulia painkiller hapo dukani, na wakaniambia hapo juzi last week kuna ndugu pia ameuawa hapo hapo nilipopigwa mimi mapanga na kunyang'anywa simu na pesa.